Sawa, waandishi wa habari, tanyosha mkono real quick, chap chap, CB tuendelee. Karibu. Utajitambulisha, unaitwa nani, kutoka media ipi? Twende straight kwenye point, chap chap.
Naitwa Sarafina Jerry kutoka Rick Media. Kwanza kabisa Diamond Platnumz, hongera kwa ushirikiano huo mkubwa.
Nashukuru.
Lakini pia na maswali kama manne ya chap chap. Sasa sijui niulize yote alafu atajibu yote au moja moja.
Karibu. Karibu.
So la kwanza kabisa umezungumzia issue nzima kwamba hujafanya muda mrefu shows hapa Tanzania. Na ni kweli.
Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Dar es Salaam, I mean. Na nimeanza kuangalia kwa haraka haraka pia kolabo kama umetia uvivu kidogo kutoa kolabo za kimataifa.
Kweli.
Mara ya kwanza ilikuwa mnaweka wazi kwamba tukifanya kolabo na wasanii labda wa Nigeria, tunaenda kimataifa.
Yes. Sahihi.
Sasa hivi umetia uvivu kidogo kwenye hizo kolabo. Je, jibu ni kwamba tumefika nafasi ambayo sisi tunaweza wenyewe kwenda kimataifa wenyewe bila msaada?
Ndio.
Lakini pia niliona kuna phrase iliibuka kwenye mitandao ya kijamii kwamba Davido ametusaidia sana kwa Tanzania kwenda international.
Ndio.
Je, Davido anapewa heshima yake? Kidogo nikaona na wewe umekutana na Davido. Je, kwanza kabisa kuna kolabo kati yako na Davido, lakini pia je, tunajitosheleza kwenda kimataifa wenyewe bila kutaji msaada mwingine?
Sawa, David mimi ni familia sana. Na kwa namna moja au nyingine tukisema tusipoheshimu na kushukuru mchango wake, kila mtu ana mchango katika sehemu tu fulani. Mimi nilifanya nyimbo moja ile ya Number One Remix, lakini kiukweli ilileta mchango mkubwa.
Number one remix.
Kwa leo mtu kitaka kutengeneza ego tunashindwa kumtambua naye alikuwa namna moja nyingine ana mchango. Japokuwa inataka kaza juhudi, inataka umejipangaje wewe mwenyewe, kwa sababu sio kila nyimbo ulifanya ilifika vizuri. Lakini kwa namna moja nyingine ushiriki wake umesaidia pia, lazima tushukuru. Sasa ikifika katika collab, unajua mimi kuna kitu nakisemaga ambacho unajua kitu watu wanachokipinga, lazima ukubaliane na ukweli. Yaani watu wanakataga ukweli. Ukikubaliana na ukweli, ukijitambua, sisi vitabu vinasema mwenye kujua nafasi yake amefudhu.
Okay.
Either iwe ndogo, either iwe kubwa. Ukiwa unajua mimi nafasi yangu kiukweli, mimi sehemu yangu hii, sije nikachokoza vitu nisivyoviweza. Ukijua umefudhu. Sasa kwa bahati mbaya watu wengi wanataka kwenda na trend za kwenye social media. Kuna fani kafanya kitu fani, wewe ufanye, mbona hujafanya? Lazima ujipange she. Mimi wakati natoka nilikuwa naimba Tandale tu. Tandale nikaenda Tanzania, nikaenda East, fika Tanzania nikasema nataka East Africa nzima, nikatengeneza mkakati wa East Africa nzima. Kwa bahati mbaya wasanii wa Tanzania sisi tuna bahati tunapotoa nyimbo zikaiti tu East Africa na Central. Kwenda Afrika nataka juhudi. So wakati kipindi kile akina Davido akina nani wanaenda Afrika, ilibidi nitumie nguvu za mikakati ya ziada kuhakikisha naenda Afrika nzima. Mimi sasa hivi ukinipeleka Afrika nchi yote nafanya show kwenye uwanja, sio klabu she. Uwanja. Na ndio maana juzi imetoka list watu wapiga viwanja, nipa namba 3 namba 4 kuliko wasanii wengine pia ambao Afrika.
Okay.
Kwa tulifanya mkakati na mshukuru Mwenyezi Mungu haukuwa kwangu peke yangu. Tulifanya ile kama nchi nzima, kila chombo kilicho support, sijui nani. Kwa sababu nipeleke, mimi sasa hivi naangalia sijui nchi imepinduliwa, nchi imepinduliwa, naona kama naijua mitaa, yani kama wamempindua fulani, alinikaribisha yule. Si waziri mkuu pale nilikuwa naye, na unajua hivyo. Unipeleke nchi popote. Unajua mimi sijafanya show Nigeria muda mrefu kwa sababu gani? Kwa sababu Nigeria wana tabia kwamba nguvu yako wanajua ukubwa, lakini kwa namna wanataka kuunderestimate. Hiyo ipo.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa kuna show zikija naomba sitaki, nataka kiasi hichi, kama mtaki siji. Yaani hivyo tu, short and clear, ukitaka nichukulie jeti nitakuja. Hapa katikati mlikuwa mnaona nikisafiri lazima nisafiri na jeti. I deserve that. Kama unaona unataka kunichukulia jeti siji she, nitakula. Yaani hela kula siwezi kuikosa. Nitakula kwa Mama Dangote, nitakuja nikikufuata kukuomba hela kula si utanipa she wangu.
Kabisa.
Kwa hiyo ina maana tulitengeneza mkakati wa kuita Afrika kwanza, ambapo sisi kwa muziki wetu wa Tanzania kwenda Afrika sio rahisi, unaishia Central. Kwa mimi as mimi na timu yangu na Watanzania tulisaidiana kuhakikisha kwamba nikienda Ethiopia, nikienda sijui Conakry, nikienda Guinea Bissau, nikienda Sierra Leone, nchi yoyote kwenye Afrika hii ukinitua pale kama nipo Tanzania najaza viwanja.
Okay.
Sasa mission ya pili ilikuwa kutoka Afrika kwenda duniani. Kutoka Afrika kwenda duniani lazima upange mkakati. Sasa wale wenzetu kwanza walitutangulia, walikuwa na haki kututangulia kwa sababu wao nyimbo zao zilikuwa zikitoka zinaita Afrika nzima. Kwa hiyo kazi yao ilikuwa ni kutoka Afrika kwenda duniani. Wakati sisi tunafanya mishemishe za kwenda Afrika, wenzetu wanafanya mishemishe za kwenda duniani. Haya matunda unaoyaona sasa hivi waliyatengeneza wakati sisi tunatafuta matunda ya Afrika.
Okay.
Ndio maana sasa hivi mimi nitaingia Afrika najaza uwanja, wao duniani watajaza uwanja. Sasa sisi kuanzia mwaka jana, mwaka juzi mwishoni mpaka mwaka jana tunatengeneza njia kwenda duniani.
Mtu akikurashi, angalia mwenzako, angalia mwenzako. Anambia wewe nenda kafanye, wewe si Mtanzania pia? Hebu nenda kafanye wewe. Lazima upange mikakati shehe. Uingereza, it's not like miss okay, tutapokea tarehe 24 Mei mwezi huu tunafanya show kwenye arena DC, watu 20,000.
Okay.
Kufika mwaka jana tulitengeneza mipango na plani za mwaka huu. Baada ya kutengeneza plans tukasema kama hatufanyi show za utoto tena nje ya Afrika. Nje ya Afrika ni huko duniani huko. Lakini ukisema haufanyi bila mkakati haikusaidii, si unanielewa? Kwa tumetengeneza mikakati sahihi ambayo tutahakikisha kwamba mwaka huu mpaka inapofika Disemba au kufika Majulai mambo yanaenda vizuri. Alafu kwa bahati nzuri sasa ukitazama trend ilivyo, wakati West wanamiliki mziki ilikuwa mpaka uimbe kizungu ndo nje utoboe. Sasa hivi ukifuatilia kwa makini nyimbo zinazohiti duniani ni nyimbo ambazo za kutoka South Africa. Na utaona Mnike, utaona Ishwala Bam sasa hivi, utaona Tyla Water. Ndugu zetu wa kule magharibi wana struggle kidogo sasa hivi. Kwa hiyo ukiangalia sisi kwa Tanzania tuna nafasi kubwa na nzuri ya kufanya muziki wa kwenda duniani, kwa sababu ukitaka kwenda duniani lazima uangalie. Na dunia inataka fedha, Sheikh. Usifikirie tunataka kwenda duniani tu una kinyimbo chako kwa hapana. Lazima uangalie mkakati, unataka fedha, unataka utengeneze network. Sisi tulitengeneza network, tukaandaa kiasi cha fedha, tukaandaa ngoma. Kwa hiyo mwaka huu tunaziachia na kufanya. Sasa tunataka support kubwa ya wananchi. Na kama mtu hataki kusupport, sisi mara nyingi hatumlazimishagi. Ndio maana sisi tulitoaga nyimbo tunasema kwamba tunaenda kufanya kazi mliotuagiza. Ukiangalia mwaka jana tumetoa nyimbo, kila nyimbo sisi tukitoa zinakuwa zina mkakati. Mkakati wa nyimbo ya shule ulikuwa ni mkakati international tu. Ukiangalia maclip ya show hata juzi watu wazungu wa nani, yani ilikuwa ipo hivyo. Wakati natoa show watu wengine hawakuelewa, watu wanataka nyimbo za maneno ya Kitanzania, uongelee nani, mkwe, uongelee maex, watukane watu, ufanye nini, wachambe. Sasa nyimbo ya ukiwachamba huko hawakuelewi lugha yako. Lazima utengeneze vibes ambazo mtu ataelewa au utumie lugha iliyokuwa mtu ataelewa.
Okay.
Tukafanya show, ukiangalia namba zake, show ina miezi 8 nadhani. Lakini Spotify inaenda sasa hivi inakaribia milioni 9 nadhani. 9 sasa hivi na 9 point something ndani ya miezi 8. Na tulivyochukua tulianza kutrendisha kudance tu. Watu wakasema sasa kudance ndo nini? Ndo nyimbo gani? Ndo nyimbo gani? Lakini mkakati, strategies. Kuna maana wenzetu wakati sisi tunapambania Afrika, wao walipambania dunia. Sisi tumepambania dunia kuanzia mwaka juzi mwishoni na mwaka huu. Na mara nyingi ukifanya hivyo vitu mtu anakuwa haelewi, unakuta na comment tofauti tofauti, huwa anasema hivi kwa sababu watu wana shauku pia, nao hawezi kuwalaumu wanapokuwa wanaulizia. Lakini lazima wajue nafasi waliokuwa nayo wa West na West Africa ni mbili tofauti. Cha kwanza, ukiona show zinafanyika kule, asilimia 80 70 wanaoingia kwanza wa West, hanyi wa Tanzania, babako yupo kule. Tukiulizana tu bwana, mjomba wako yupo Marekani aje kwenye show yangu? Hayupo. Bibi hayupo, shangazi hayupo. Kwa hiyo inabidi wewe utumie mataifa mengine ndo waje kwenye show. Wale ndugu zetu, ndugu zao kwanza wapo kule. Kwa hiyo wanakuja wao wenyewe, wana hakika asilimia zaidi ya 50 ya crowd ya pale O2 wakaijaza wenyewe. Afu inayofuata sasa ndo viramba sasa. Mara wameingia nchi zingine, washobo sasa. West Africa tumeingia wakina nani. Kwa hiyo sisi lazima tukubali tuna kazi ngumu kwa sababu watu wetu wa East Africa hawako wengi sana kule.
Okay.
Kwa hiyo lazima tutengeneze fan base iliyokomaa katika mataifa ya watu wengine nje, alafu tuanze kuzifanya. Na inshallah mimi kwangu mimi nitazameni tu, mimi ni mbishi sana. Na mwaka huu nyinyi nihesabieni viwanja vyangu tunavyovifanya, nihesabieni arena zangu tunazozifanya. Mimi siongee sana, nishavuka kuongea. Mimi nafanya matukio.
Okay.
Mwaka huu tunadondosha ngoma nzito, ngoma za ndani na nje ya kimataifa, alafu tunafanya katika sehemu zao ambao wao walikuwa wanazifanya na wengine pengine walikuwa wanaamini haiwezekani. Kwangu mimi hakuna kinachoshindikana sio wangu.
Okay.
Ila napanga strategy. Watu kwa kiongea, mbona nini? Sijibizani nao. Mimi napanga naleta matokeo. Ndio maana Afrika ukiangalia, angalia, lazima tuwe proud kama sisi wa Tanzania. Sio kila msanii wa East Africa anaweza kwenda kujaza viwanja katika Afrika. No, hakuna. Sisi tumefanya kwa ukubwa sana wa Tanzania, yani sio nchi, si utaniambia mimi nchi gani Afrika? Yani unipekee. Sasa hivi tuna mashow si Suriname natakiwa niende, natakiwa kwenda Dubai. Sisi tumefanya show Dubai uwanja she. Show yangu mwisho Dubai, watu Dubai pale unajua, watu Dubai wanapaota ujue. Lakini Dubai pale uwanjani show tunafanya sisi kama Watanzania. Kwa tupo katika nafasi nzuri, tunajua watu wana shauku kubwa, wanatakiwa tusupport, sio tu mimi peke yangu, wa support wasanii wote. Ila mimi naamini mwaka huu kwa nyimbo nilizozisikia, mikakati niliyosikia. Tazama mtu kama Rayvanny.
Unamwona anazunguka nchi tofauti tofauti, watu wanatengeneza network. Sasa kwa bahati mbaya kwa nchi yetu sisi watu wetu wengi hawako nje. Kwa hiyo unapoenda Mtanzania lazima ujipendekeze kwa waliokuwa kule. Kumbuka sio mataifa yako. Wenzetu wakifika kule wanapokelewa na watu wao, na watu wao kule ni wako katika decision makers. Sisi watu wetu wapo katika decision making, hawapo. Kwa hiyo tunaelewa watu wana shauku, waandishi wa habari wanatamani tufike hatua fulani kwa sababu mnatupenda, ila mwaka huu hizo hatua tunazifika. Hata kama tukifika wazee watakuwa kwenye 100, sisi tupo kwenye 80 au 90, ila kuzifika tunazifika shehe.
Yeah.